Hii ni Disemba 20, lakini pia ni mwaka 2020. E bwana, 2020, lakini pia leo tarehe 20. E bwana, MC Pilipili inawezekana kabisa ni tarehe ambayo asisahau kwenye maisha yake, kwa sababu jana tarehe 19 nadhani ndo siku ambayo amepatwa na pigo, naweza nikasema kubwa kwenye tasnia yake ya comedian tangu ameanzia kuifanya. Naweza nikasema hili ni pigo ambalo kidogo ni gumu hata kulielezea, kwa sababu leo kila nikipita kwenye caption za MC Pilipili nimekutana na vitu vya aina tofauti tofauti, ama naweza nikasema ni moment za aina tofauti tofauti ambazo amekuwa akizionyesha hapa MC Pilipili, maisha ambayo aliishi yeye na mama yake mzazi, lakini pia mama yake mzazi jinsi ambavyo alionyesha upendo kipindi ambacho walikuwa wako hai. Baadhi ya caption na maneno ambayo naweza nikapita nayo kidogo ni haya hapa. Imeandikwa kwamba ulale salama, ulale salama mama yangu mpenzi Mariam Matebe, umetufundisha upendo na umefariki ukijaribu kuonyesha upendo. Lala salama mpenzi, rest in peace. E bwana, ni maumivu kidogo kwa upande wa MC Pilipili. Comedian huyu kutoka Tanzania ambaye siku zote amekuwa akitufanya tucheke. Basi pamoja na furaha zote ambazo amekuwa nazo MC Pilipili na ambavyo amekuwa akitufanya sisi tuweze kucheka, lakini leo ni siku ambayo kidogo MC Pilipili swala la kucheka limebadilika kwa upande wake. Mtazamaji, amekuwa akitufanya tunatabasamu siku nyingi, lakini mambo kidogo yamekuwa si sawa kwa upande wake na kwa taifa zima la Tanzania. Disemba lakini pia Novemba ni miezi ambayo naweza nikasema imekaa vibaya sana hapa Tanzania, hasa hasa kwa ndugu zetu celebrity hawa, kwa sababu ni siku wiki kadhaa tu zimepita tumepatwa na msiba wa mamake mzazi na Petit Mani, lakini pia baada ya hapo juzi tu hapa tumetoka tupo hiki ni kipindi ambacho tupo kwenye msiba wa baba yetu mzazi pale kwa Jokate Mwegelo. Lakini tumepokea msiba mwingine wa mama yetu mzazi, mama yake na MC Pilipili. Mama yake na MC Pilipili amepatwa na msiba usiku wa jana alipokuwa akitoka kwenye sherehe ya mdogo wake MC Pilipili. Alikuwa ametoka kwenye harusi ambayo mdogo wake na MC Pilipili alikuwa anaifunga usiku wa jana, kwa hiyo amepatwa na ajali mtazamaji. MC Pilipili ameelezea vitu vingi sana na zile moment ambazo zinamuumiza, kwa sababu MC Pilipili ni wazi na tunafahamu jinsi ambavyo alikuwa anaishi na mama yake. Ni mama ambaye kiukweli walikuwa wanapendana sana, alimpenda sana, na siku zote tumekuwa tunaambiwa nani kama mama. Mama ni best kila siku kwetu, kwa sababu kina mama wamekuwa wakituonyesha mapenzi ambayo hayana mfano. Leo mama yetu mzazi ametutoka, ni maumivu kwa MC Pilipili, lakini taifa zima la Tanzania, lakini pia bila kusahau tasnia ya comedian hapa nchini Tanzania. Kidogo ni kipindi ambacho hakiko sawa. MC Pilipili ikumbukwe, miezi kama hii ya Disemba pia amekuwa akifanya stand up comedy sana na vitu vingine kutufanya tu smile na vitu kama vile, lakini hii moment kidogo kwake inaweza ikachukua muda kumfanyia akarecover na kuanza kutupa vile vitu ambavyo tulikuwa tumevizoea. Hakuna asiyejua jinsi gani inauma kuondokewa na mama mzazi. Ni caption za aina tofauti tofauti zinapita kunako ukurasa wa MC Pilipili. Kama ulizoea ukiingia kwenye page yake, basi utakutana na kichekesho cha hapa na pale, lakini huu ni muda ambao yule aliyekufanya wewe ucheke mara zote yupo kwenye kipindi kigumu, so ni wajibu wako wewe kumwombea MC Pilipili, lakini pia bila kusahau mama yake mdogo ambaye pia amefariki. Yani ni mama yake mdogo lakini pia na mama yake mzazi wamefariki kwa wakati mmoja, ambapo walikuwa wanatoka kwenye hii harusi. Yani dada na dogo wameongozana na wameondoka duniani kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamchukua yule anayemtaka kwa wakati ambao anaamini yeye ni sahihi. Hivyo basi tunatakiwa kuyatimiza mapenzi yake muda wowote, kwa sababu hapo ulipo huwezi jua ni siku yako itakuwa lini na ni kipi kinaweza kutokea. Muda wowote mambo yanaweza kubadilika. Ni kama ambavyo leo mama yetu mzazi ametoka kwenye sherehe na amekutwa na makubwa ambayo yamemkuta. Pole zangu nyingi sana ziende kwa MC Pilipili, lakini Watanzania wote. Nafikiri taratibu za mazishi na mambo mengine yanaendelea kufuata kwa sababu Vitu vingi vinaendelea sana kwenye hili swala, hatujui tuseme nini, lakini cha msingi ni kumwombea MC Pilipili. Kuna caption moja pia nitapita nayo hapa, ameandika MC Pilipili, asante kunisaidia kuwa mchekeshaji na mimi kukuchekesha siku yako ya mwisho ya maisha kabisa. Kuna picha nyingi ambazo ameziposti MC Pilipili hapa akiwa na mama yake siku ya harusi, kabla anafikiri ya kuingia ukumbini kama sikosei, ama ni wakati wameenda muda wa kupiga piga mapicha, akiwa anaelezea ili hii ni moment ya mwisho na nini na nini. Kuna caption pia hapa, kuna picha ya mamake mzazi na yeye imeandikwa picha yetu ya mwisho katika maisha yetu. Kwa hiyo ni picha nyingi mtazamaji, lakini pia ni pigo kwa mdogo wake MC Pilipili ambaye alikuwa anafunga hii harusi usiku wa jana, na ni siku ambayo inaweza isisahaulike kabisa kwenye maisha ya huyu mdogo wake MC Pilipili, lakini pia bila kumsahau Pilipili mwenyewe. Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili arudi kufanya kazi yake ya kila siku na asiache kutufanya sisi tuendelee kusmile. Mtazamaji, mapenzi ya Mwenyezi Mungu yataendelea kutimizwa, lakini pia jina la Mwenyezi Mungu litaendelea kuhimidiwa kwa sababu mapenzi ya Mwenyezi Mungu bado yanaendelea siku baada ya siku, na hatutakiwi kupinga kabisa pale ambapo Mwenyezi Mungu anafanya maamuzi yake sahihi kwa wakati ambao anaamini yeye ni sahihi. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock. Nafikiri tutaonana time nyingine kwa ajili ya more updates.